Nakumbuka kipindi ninaanza kutoa elimu kupitia mitandao ya kijamii, sikuwa na vitu ambavyo vilikuwa viko vizuri, ikiwemo sikuwa na background, ikiwa nilikuwa sina kamera nzuri ambayo inaweza ikatoa video nzuri, lakini nikajiambia kwamba nitaanza hivyo hivyo na nitaendelea kurekebisha vitu vingine mbele ya safari. Na kufikia hivi leo nina platform 5 katika mitandao ya kijamii na zinaendelea kufanya vizuri na watu wengine wanaendelea kupata mafundisho mbalimbali. Kwa ambao hawanifahamu kwa majina, naitwa Glory Kinyunyu, ni public speaker. Ninawasaidia vijana kuweza kufikia ndoto za maisha yao katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni kutoa elimu juu elimu ya fedha, ikiwa ni namna ya kujua kusudi, namna ambavyo wanaweza kufikia malengo ya maisha yao. Kwa hiyo kama unavyoona hapo kwenye hizo video zinazopita, ndio video zangu za kwanza. Nilianza kabisa nikiwa nina perform very poor, lakini mentor yangu akawa anaendelea kuniboresha, ananisaisha sehemu gani natakiwa niboresha, lakini kufikia hivi leo ninafanya vizuri, sio kama mwanzo. Kwa hiyo leo ndo siku ambayo nimetengeneza stage yangu. Nilikuwa sina stage kabisa, na watu wengi kufuatilia comment za YouTube wakawa wananiambia ji stage hivi na hivi, nikiwa kweli sipendi that situation, na mimi naona kabisa ya natakiwa niwe na background nzuri, lakini mazingira yalikuwa hayaruhusu, na wakati huo nilikuwa bado sina namna ambavyo naweza nikatengeneza stage. Lakini leo imefika wakati ambao umekusudiwa, nimetengeneza stage. Mimi ni mpambaji pia, kwa hiyo haikunisumbua sana, nikatengeneza stage. Kwa hiyo video zangu zitakuwa na muonekano mzuri kuanzia sasa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko Arusha anahitaji labda na yeye stage ya recordings, naweza nikamtengenezea kwa bei nafuu, kwa rangi yoyote ile ambaye atakayoipenda, akitaka maua na namna vyovyote vile atakavyotamani. Kwa hiyo niko hapa leo kukuambia kwamba usitamani kuanza kitu ukiwa very perfect. Unachelewa na unaendelea kupoteza muda, na kuna uwezekano kabisa ambao unaweza uwezekano wa wewe kufikia ile perfectionism usifikie, na muda ukiwa unaendelea kwenda. Una mtaji wa shilingi 50,000, anza nayo hiyo biashara. Jiulize, kwa kitu ambacho ninacho sasa hivi naweza nikaanzaje katika hii biashara? Sijui unataka kuanza nini? Kuna mwingine labda ni biashara, kuna mwingine labda ni kitu kingine tofauti. Jiulize, kwa sasa hivi naweza nikaanzaje, huku nikiendelea kujitafuta, niendelee kutafuta vile ambavyo ni bora zaidi. Kwa hiyo lengo la mimi kutuma hii video siku ya leo ni kukuhamasisha ya kwamba unaweza ukaanza katika hatua ulioko sasa hivi. Usisubirie kuwa mkamilifu, huo wakati unaweza usifike wala kutimia kabisa. Anza leo. Anza leo na hicho ambacho unacho. Jifunze pia kutoka kwangu. Nilikuwa sina stage, nilikuwa nikiperform very poor, lakini videos zilikuwa zina likes na watu wanajifunza. Ingia YouTube, ingia Instagram, Facebook kwa jina la Glory Kinyunyu, utapata mafundisho yangu mengi ambayo yatakuvusha. Bye, niambie kwenye comments umejifunza nini. Thank you.